Yao wanaona hawawezi chochote, watu wanyonge. Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya sana sana. So anamaanisha hivi kwamba kwenye kuishi kwetu, kwenye maombi yetu, bidii yetu kwenye kuomba, tutafute Mungu atuondolee yale majivuno ya kibinadamu, ile kiburi ya kibinadamu. Maana mwanadamu kwa asili ana kiburi fulani kako ndani, wengine ni kidogo, wengine ni kiwango cha juu, lakini wote kwa pamoja Yesu anasema tusali hivi, mama Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, ambayo ndio tunaiangalia leo. Maana yake ni kwamba tunatafuta kuwa wanyenyekevu, Mungu atuondolee kabisa aina yote ya kiburi. Ni hivi, ni muhimu tujue kwamba kunapokuwa na dalili ya kiburi ni sehemu mojawapo ya kuzuia sana maombi ya watu wengi bila wao wenyewe kujua. Wacha niseme na wewe, nasema na wewe dada, na wewe kaka ujue, na wewe mzee, na wewe kijana, niseme hivi, sikia, iko hivi kwamba kule kuwa na dalili za kiburi ndani, kuwa na dalili za majivuno ndani, kwamba yapo ndani majivuno, kipo ndani kiburi kwa namna ambayo pengine hata sisi wenyewe hatujui. Hii ni kizuizi kikubwa sana kwa maombi ya watu wengi. Watu wengi wanaomba, wanaomba, hawapati majibu, lakini sehemu nakuta ni kwa sababu Mungu anaona ndani huyu mtu ana majivuno, ana kiburi. Wakati atakapopata huyu mtu atajivuna kwamba ni akili yake. Yesu atusaidie. Yaani kwa tutafuta sana hii kitu wapendwa, iko ndani ya wanadamu. Unaweza ukajidhania wewe ni mnyenyekevu, kumbe ni kwa sababu kuna atmosphere hujaipata, kumbe ni kwa sababu kuna vitu hujapata, kumbe ni kwa sababu kuna level hujafika. Hiyo level ukifika unabadilika, unakuwa kiumbe kingine. Ni kama yule yule alikuwa zamani anakufa anazaliwa mwingine. Hujawahi kuona watu wanakuambia fulani bana, kabla hajawa hivi na hivi alikuwa mtu mzuri sana, mnyenyekevu. Na hii wacha niseme, hata kuna baadhi ya wachungaji kabla walivyoanza huduma walikuwa watu wanyenyekevu, very humble, mpaka wanaogopesha kwa unyenyekevu walionao. Lakini once ameanza kupata mafanikio kwenye huduma, anabadilika, anajaa kiburi. Alikuwa tu mwinjilisti wa kawaida mtaani anahubiri, wakati ambapo amepata mafanikio, amekuwa na jina, amejulikana, anakuwa na kiburi, anabadilika. Wengine walikuwa ni waimbaji wadogo tu, wako tu wakiwa underground, ni wanyenyekevu, wanajipeleka kwenye huduma wenyewe. Once wamepata mafanikio, wamekuwa na kiburi, wamejaa, vichwa vimekuwa vikubwa, yaani wameitukuza huduma kuliko Yesu aliyewaokoa. Hii ndio kitu Yesu anasema, tafuteni sana kwamba jina lako litukuzwe. Maanake tuwe wanyenyekevu, shuka chini in any situation, in any level. Hallelujah. Ushuke chini, tuwe watu wanyenyekevu, kiburi, majivuno yaondolewa. Unakuta wakati mwingine alikuwa tu mchungaji, alianza huduma, alikuwa hajaenda chuo, ameenda chuo cha Biblia, amepata degree ya theology, anarudi kiburi kimejaa, na hiyo inaondoa neema. Ndio maana baadhi ya wachungaji wengi wanaenda vyuoni, walikuwa very humble wakati wanaenda vyuoni, wakati wanatoka huko wamejaa, wameshajiona, wamechukua, wanajua. Na watu wengi sana, wewe wachunguze, watu wengi kabla hawajaenda vyuo vya Biblia wako wanyenyekevu, wakirudi na wana neema, wakienda wakirudi wamepoteza neema na wamejaa kiburi. Kwa sababu gani? Hawatuishi hii kanuni kwamba jina lako litukuzwe. Bwana Yesu.